Everybody, welcome back to my YouTube channel. It's your home girl again, coming back to you, apologizing for not dropping a video for almost 1 month right now. Well, I had a problem with my voice, as you can hear it, but I'm getting better and better, so welcome. Hello wapendwa, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Najua ni muda mrefu sikuweza kudondosha video, lakini sasa nimerudi tena na nitaendelea kufanya video zangu kama kawaida. Nilikuwa nina challenge ya sauti, lakini naona kama inaenda ikiimarika siku hadi siku. Well, today I'm going to talk about the part-time jobs for international students in Norway. Leo nitaongelea part-time jobs za wanafunzi, I mean wanafunzi wa mataifa ya nje hapa Norway. So, let's get started. Kwanza, I would like to use English and Swahili mixing. You know, this is for everybody, not for officially for those Swahili speakers, but for everybody, because as you know, the channel itself is the opportunity giver. It can be anyone. We will be listening to my videos and you will see what kind of opportunity it can be for you. So let's get started again. Well, kama ukija hapa, umeshakuja umekuwa mwanafunzi, ile visa ya wanafunzi haitakuruhusu kufanya kazi 100% kama yani full time jobs. Haitakupa ruhusa ya kufanya full time jobs. Why? Because you are a full-time student. Let's say you are studying bachelor degrees or a master's degree. That means you are a full-time student. That means you can work, I mean, part-time job. So na kwa wanafunzi, as a student, you will be able to work only 20 hours a week, which is 80 hours per month. And you can work full time during the summer holidays. Summer holidays start from the second week in June to the second week in August, where the new classes start. So there are several types of jobs you can get as the international student. Na moja wapo ni kufanya kazi za usafi. There are so many international companies, Norwegian and international companies, that they offer those kind of job, cleaning jobs. You may find they have big contracts, maybe cleaning the hospital or cleaning the bar and restaurant or any school, you never know. So I advise you, whenever you get to Norway, in Norway, for the first week, after you have seen the area where you are living, please, please, please try to search for jobs that are available in your area and try to apply. And this kind of job, they don't need language. You know, cleaning doesn't need language. You need language to communicate, but also you can do it in English, because this is not like a school where you're going to teach people something. This is the cleaning job. You will see here it's dirty here, I need to clean. Na hizi kazi zimegawanyika. Kwa mfano, mnaweza mkapata kazi kwenye ku clean the moved houses. Kwa mfano, mtu anauza nyumba yake, sasa anataka mtu wa kumsafishia kabla aliyenunua hajaichukua. Kwa hiyo atakuwa anahitaji watu wa kumsafishia. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukapata kazi kama hizo au kupitia hizi kampani ambazo zina hizo tenda kubwa kubwa. Kazi nyingine unayoweza kuifanya ni kazi kwenye mashamba. Hizi kazi za kwenye mashamba zimegawanyika mara mbili. Kwenye mashamba kuna mambo ya mimea na wanyama. Sasa kwa mfano twende kwenye swala la wanyama. Labda mtu anafuga kuku. Huyu mfuga kuku, kuku wa mayai, anahitaji mtu wa kuweza kukusanya yale mayai. Unakuta labda kuku 20,000 au 10,000 ama 5,000. Kwa hiyo unakuta anahitaji mtu wa kukusanya mayai. Na kwa kuwa wewe ni mwanafunzi na visa yako ina kulimit 20 hours a week, that means labda utafanya kazi Friday evening, Saturday and Sunday. Lakini pia at the same time you need to balance your time, like you are a student, you have your homeworks and stuff like that, so you need to balance your time yourself. That's why they limit within, I mean, you have to work only 20 hours a week. So that is up to you. You are grown up, you are here for your bachelor, you are here for your master, so you have really to manage your time. Sasa katika yale mashamba unafanya kazi ya kukusanya mayai, alafu ama unakuta yameshakusanywa, sasa yanatakiwa kuoshwa.
Yakishaoshwa yanatakiwa yapakiwe kwenye nini? Kwenye wanaita nini? Kwenye trays za mayai, inaelekea ni trays za mayai 12, 24 ama 30. So wewe unakuwa unaosha, unayafuta, unapaki kule. Na kama kutakuwa kuna hiyo siku ni magari yanakuja kuchukua kwenda kupeleka kwa supplier, basi utakuwa pia una kazi ya kufanya nini? Ya kupakiza mayai. Huu ni mfano tu kwenye eneo la mashamba kwenye upande wa wanyama. Sasa unajua huyo ni kuku tu nimemuongelea. Kuna wanyama wengi, kuna ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe na wanyama wengi wengine, farasi, unaona? So hivyo tukienda kwenye upande wa matunda, mboga mboga, I mean kilimo hiki cha mazao, sawa. Kwa mfano kipindi cha summer ambacho utaruhusiwa kufanya kazi full time, hichi kipindi ni kipindi cha kuvuna matunda. Kwa mfano strawberries zinalimwa sana hapa nchini Norway. Kwa hiyo unavyokuja, try to get in touch with one of the farmers around your area to know what do they produce and if you can get a summer job. So kuna kuvuna strawberries, kuna kuvuna viazi, kuna upandaji wa vitunguu, kuna kuvuna vitunguu na kuvipaki, kuvisafisha, kuvipaki au kuvikausha. Yaani kazi ya mashamba ni pana. Siwezi nikaiongelea kila limoja, yani ninakupa tu mfano sasa. Au kuna kazi nyingine ya shamba ambayo ni viungo. Kuna hivi fresh viungo vinauzwa tayari, yani kinakuja dukani na udongo wake, lakini kiko kimepakiwa kwenye nini? Kwenye karatasi nzuri ya nylon na kwenye kikopo chake cheusi. Kwa hiyo hii ni kazi pia nzuri sana na unatakiwa uwe na contact na hao watu. Sasa kuna kitu kinaitwa gartner. I don't know if it's English related, I don't know. Well, kule ndio wanalima hivyo viungo. Kwa hiyo unakuwa unakwenda unatoa kama umri wake, I mean muda wake wa kupelekwa madukani umefika, basi unaenda unavitoa, unapaki kwenye zile karatasi, ukimaliza mnapandisha kwenye magari, vinaondoka. Haya, kazi nyingine unayoweza kupata ambayo I'm sure it doesn't need any language ni kwenye maduka ya vyakula. Kwenye maduka ya vyakula sio kwamba utafanya customer service, lakini kuna store za vyakula, si ndio? Sasa kwenye zile store za vyakula wewe utakuwa unafanya nini? Kwenye store za vyakula labda unapanga vyakula kwenye mashelfu. Sasa unaona, labda unajua kabisa hii ni nyanya za kopo ya, kwa hiyo utakuwa wewe unatoa vitu store, unavileta unajaza kwenye mashelf. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni kuangalia shelf gani imepungua, kitu gani cha kuongeza na vitu kama hivyo. Kwa mfano labda sasa ukapata kazi kwenye department ya matunda na mboga mboga tu. Unaona pale obviously unakuta kuna matunda labda yameharibika au limelegea legea haliko, kwa hiyo utalitoa, utaliondoa na ya vile vinavyokuwa vimepungua wewe utakuwa unajazia. Kwa hiyo unakuwa labda afdeling yako, I mean department yako ni ya matunda peke yake. Hizo ndio kazi za dukani. Unaona. Alafu kazi nyingine ni kwenye mambo ya bar na restaurant, especially during the summer holidays. Inategemea sasa na eneo la nchi ulilopo, lakini naamini kabisa Norway is so beautiful that it receives a lot of tourists throughout the year. So many places will be full. Norway is very richly blessed with nature and the country is, I mean the big percentage of the country is covered by water and forest, so you can imagine the beauty of this nation. So naamini kabisa matourist wanakuwaga ni wengi sana kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo katika zile bar and restaurant utaweza pia kupata kazi kule kama waitress ama jikoni, kazi yoyote ile kwa ajili ya wale matourist wanaokuwa wamefanya nini, wamekuja. Kwa hiyo kazi lightly kazi hizo ndizo unazoweza ukafanya nini, ukapata. Sijui kama kuna kitu kingine. Ya, kazi ni nyingi, kazi ni nyingi zipo, lakini sasa upatikanaji wake. Sasa tuende kwenye swala la upatikanaji wa hizi kazi. Ni wewe tu na kichwa chako na akili yako. Yaani unaambiwa hata kama Mungu anatenda, lakini use your brain too. Yaani jiongeze. Wabongo wanasema jiongeze, au unasema nini? Akili za sijui za nini changanya na zako. Basi ndio uwe mjanja, uwe umefunguka masikio haraka unapofika hapa, usilale. Yaani usilale, tumia muda wako vizuri, kwa sababu unavyofika katika nchi fulani au eneo fulani, kuna Kwa mfano kwenye Facebook, ile location ulioko, ina maana kutakuwa kuna suggestion nyingi ya zile group za Facebook. Kuna Facebook groups kwa ajili ya jobs ziko nyingi sana, ambazo yani hapa mimi sitaki kukudadavulia kwenda kule kuanza kukuonyesha kwa mfano hii na hii na hii, hapana. Mimi ninakueleza ili wewe uje ufanye kazi peke yako. Yani hapa mimi sikutafutii wewe kazi, ninakuelezea njia za kuweza kupata kazi. Halafu kuna many international companies ambazo zinahitaji labda international people in English, in Swahili or any other language, ambayo kama uko na kipaji kwenye IT ama creating video, yani unabidi ufunguke, yani uwe creative, ujipange vizuri unavyokuja hapa kwenye swala la kipato, lazima ukae vizuri. Yani zile 20 hours ulizonazo per wiki uzitumie vizuri, uhakikishe hata ukiingiza kruna 5,000, yani hiyo hivyo, yani mambo yanakuwa buli buli, si ndio? Kwa hii ni ushauri tu. Alafu kazi nyingine pia unayoweza kufanya kutokana na the language you are speaking, translation. Translation ni nzuri sana na inalipa vizuri kweli. Yani wewe ukija hapa kama hujui Kinorwegian na unajua, lakini unajua Kiingereza vizuri, basi chukua kile Kiingereza, andika wewe una translate English to Swahili, ambayo ndio ya kama unaongea lugha nyingine kama Spanish ama German, chukua ile. You never know watakuwa mtu anahitaji kazi gani ifanyike kwa hizo lugha. Kwa hiyo usiache kufanya nini, kujiregister. Translation wanalipa vizuri na kuna makampuni mengi sana. Wewe utaandika tu, au utaenda kwenye Google andike translation companies in Norway, basi ujiregister kule na ujiregister kule kwa lugha zile utakazokuwa huko unaweza kutranslate. Na translation nyingi zinafanyika kwenye simu ama unaenda. Kwa mfano labda wakimbizi hapa Norway ni wengi kutoka Congo, kutoka Rwanda ama Burundi, unaona, ambao wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kukuta labda wamekuja, kwa hiyo wanahitaji maelekezo ya watoto kuanza shule na nini na nini. Kwa hiyo wanahitaji mtu akuja kuwasikilizia na kuwasemea. Kwa hiyo unakuta unaitwa, na zile za kuitwa unaenda kule ndo zinalipa vizuri. Unaona, ya kwenye simu unalipwa half, lakini hela yenyewe ni nzuri, ni nzuri sana. Niulize mimi because I do. Mimi nina translate yani Kiswahili changu, Kiingereza cha kuombea maji, Kispanyola nakijua vizuri, Kinorwegian nakijua vizuri. Kwa hiyo hizi ndio lugha mimi ninazo translate. Na ninakuambia kabisa hutakosa kazi. Yani huwezi kosa kazi as long as umejiregister kwenye zile companies, translation companies. Unaona, na wakakupa mkataba wa kazi kwamba okay, tutakuwa tunakupigia au tunakutumia message kama utaweza kutranslate either kwenye simu ama kama ni eneo ulilopo pale, basi wanakutuma uende. Na kama ukienda mbali zaidi na ukiwa unatumia usafiri wako mwenyewe, kwa hiyo watakulipa ile hela ya usafiri kwa per kilomita, kruna 4 kwa kilomita moja. Kruna 4 ni shilingi ngapi Mungu wangu? Ni shilingi 1000 ya Tanzania kila kilomita. Niambie unasafiri kilomita 100. Ina maana tayari pale ni yani kwenye usafiri tu ni kilomita, I mean ni pesa kruna 400 ambao ni zaidi ya 100,000. Bado sasa hela yako ya kazi. Na makampuni mengi wanataka usichelewe kwenye zile kazi. Kwa hiyo wanakupa ofa kwamba ukifika pale lisaa moja kabla ule muda wa kazi utalipwa masaa 2. Unaona, kwa mfano wewe unaenda kutranslate saa 5, wewe ukaingia pale saa 4. Kwa hiyo ile swala utalipwa kuanzia ile saa 4, saa 5, saa 5 hadi ule muda utamaliza kutranslate, inategemea na kesi yenyewe. Kwa mfano unaweza ukatranslate mambo ya watoto shuleni, kwenye training center, popote kwa daktari, kwenye court, popote pale ambako watakuwa wana huo uhitaji, as long as umesema unaweza kutranslate ile lugha, basi watakuita. Na kwa hiyo ndio hivyo, sijui kazi zipo nyingi. Haya, kwa mfano kazi za usafi nyumbani kwa mtu. Mtu anaweza, unaenda sasa, kuna sehemu magrupu mengi kweli yani ya kazi huku Facebook. Unaenda unaangalia, kwa sababu unakuta watu wanaweka matangazo kule kwamba oh, ninahitaji mtu akunisafishia nyumba yangu kwa wiki mara 2. Kwa hiyo unajua kabisa hapa nikifanya kazi masaa yangu 3 mara 2 kwa mwezi au kwa wiki, inategemea na uhitaji wa mtu. Unajua kabisa una pesa yako nzuri. Na kitu ambacho nitaweza kukushauri ewe ndugu yangu, jitahidi malipo yako mengi yawe yanafanyika kwenye akaunti yako ya benki, kwa sababu hii ni ishara nzuri baadaye hata unapokuja kuapply tena visa ya mwaka mwingine, inaonekana kabisa huyu mtu anajituma, anafanya kazi na ana kipato kinaonekana, kwa sababu kumbuka utatakiwa kutuma bank statement yako by the time you have to do the second nini, Labda the second year application, unaelewa? Kwa hiyo ndo hivyo, yani vitu ni vingi, vitu ni vingi, sijui nielezee aje munielewe vizuri, lakini ninakwambia wewe kama mwanafunzi ukishaingia hapa, jitahidi sana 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 udedicate muda wako kwenye masomo yako ili ufanye vizuri na uwe na kipato, unless you are coming from a multi-million dollar family. I don't know from which country, it depends, I don't know. So kama unatokea huko na they send you money every month, then you are good. Kitu kingine ambacho utaweza kufanya, labda kama unapenda IT, I mean kucreate videos, you never know. Me, I'm just doing it for fun and to give the information out. This is the opportunity giver. But you never know, as the time goes, the channel will grow and you'll be able to earn money through that. Me, I don't know when and how, but one day, yes. So but for the time being, I'm just doing this for helping others because I have the experiences. I've been living here for the past 12 years, so I know a little bit. I can't say I know much about this country, but the thing I know, I just share with you guys. So I hope you understand me very well, and I wish you a beautiful Sunday. It's Sunday today. I mean the 2nd of May. That when I just decided to come back again. So stay tuned for the next video ambayo nitakwenda kuwaonyesha mji ninaoishi. Mji huu unaitwa, stay tuned, I'm coming with the video. So thank you so much for today. If you haven't subscribed yet, please do so. Yani nina vitu vingi. Huu muda ambao sauti ilikuwa haitoki, nina content kibao. Kwa hiyo nitajitahidi niwe nazidrop at least twice a week, ama as much as I can, because me, I don't care when I will drop it. If it will be too much for somebody, maybe it's less for someone else. So well, I will just drop whenever the time allows me. So yeah, what should I say? Well, subscribe. Yeah, subscription. Please subscribe to this YouTube channel. Many things are coming. I have a lot of content, guys. I have a lot of things. Thank you so much and God bless you. Have a blessed Sunday. Say hello to your family and everybody around you. Love you so much. Bye bye.